Hii ni taarifa ya Global TV kutoka mkoani Iringa. Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Enea Mkimbo, miaka 55, mkazi wa eneo la Kihesa Kilolo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, amefariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia nguo aina ya kanga kwa madai ya kuzidiwa na mzigo wa madeni aliyoukopa kutoka katika taasisi ya fedha ijulikanayo kama BRAC. Akizungumza na mwandishi wa Global TV, mume wa marehemu Edward Juma Sanga amesema kuwa mke wake kabla ya kifo chake alichukua mkopo wa kiasi cha shilingi 900,000 kutoka katika taasisi ya kifedha ya BRAC ya mkoani Iringa, na baada ya kushindwa kurejesha ndipo akachukua uamuzi huo wa kukatisha maisha yake.
Ni masuala ya kudaiana mambo ya madeni haya. Tena jana jioni saa 10 akidai kwamba anaenda nyumbani kwa wazazi wake. Matokeo yake mimi nikajua ameenda kwa wazazi wake nyumbani. Nakuja narudi nakuta mwenzangu, nakuja kuangalia hapa asubuhi nakuta mwenzangu amejinyonga amening'inia. Ndipo nikaanza kupiga kelele kuwaambia ndugu jamaa marafiki nini, wajaribu kuanza kusaidia. Asubuhi baada ya kuona mlango uko wazi nikasema ngoja nifunge mlango, ndio namkuta mtu ananing'inia hapo. Kwa tunaishi mimi na yeye. Watoto walishaondoka wako Dar es Salaam kwenye makazi yao. Kama 900,000 hivi alichukua. Kama alikuwa kama 400,000 hivi. Hii nyingine alikuwa ameshaituna ni punguza punguza.
Mwisho alikuja jana saa 12 nyumbani asubuhi. Alivyokuja akasema, "Wifi, naomba unikopeshe rejesho." Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 30,000. Nikamwambia wifi mwenyewe hapa sina hela, naomba ukachukue chochote nyumbani pale uuze. Akasema wifi, nitaenda kupeleka wapi? Nikasema kibebe chochote unachokiona ukaweke pale kwenye mkeka ambapo huwa mnakaa, alafu watakuchangia, watapatikana wakukomboa. Akaniambia wifi, unasema tu kwa sababu hujui. Nikasema kweli wifi, naomba ufanye hivyo. Akasimama akashika kifua chake akaniambia, naona ubongo umeganda. Nikamwambia naomba ubongo wako usigande, ila ninaomba ukafanye hivyo, chukua chochote uuze. Akaniambia wifi, haya ngoja niende. Akaenda kama hatua mbili mbele, akarudi akakaa kwenye sinki la choo. Akaniambia wifi, unajua ubongo umeganda, mimi unajua naweza nikafa. Nikamwambia ukifa watoto utamwachia nani? Akaniambiaje, watoto wao nimekwambia utatunza mwenyewe. Nikamwambia wifi, usifanye hivyo, unachotaka kufanya sio kizuri. Akaondoka akasema ngoja nikahangaike na hela ya rejesho. Ndio na kakaangu anakuja saa 12 asubuhi, saa 12 na nusu ananiambia mama Nason amejinyonga. Hatukuwasiliana naye tena. Wifi, mimi na watoto. Suluhisho sio kwenda kujiua kwa wanawake wenzangu ambao wapo BRAC. Mimi nawashauri kwamba wakikusudia kwenda kukopa wakazane kutafuta pesa na kulipa hizo pesa za BRAC. Kujinyonga sio dawa.
Kutoka mkoani Iringa ni Friday Simbaya wa Global TV.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.